Wote tulikuwa hapa wakati Gwajima anawashauri CCM wenzake watoe hata reform chache ili wote waingie kwenye uchaguzi, nchi itawalike. Tulikuwa hapa hapa. Leo hii tuko hapa hapa ambako CCM na vyama vile uchwara vilivyoingia kwenye uchaguzi hivyo hivyo vinarudi kuja kuomba Chadema ingie kwenye maridhiano kavukavu. So how does it make sense kwamba chama kilichokataa kuingia kwenye uchaguzi ili reform ifanyike wakaanzisha na movement no reform no election. Hiyo movement imemkosti Tundu Lissu mpaka leo yuko gerezani, alafu hiki chama kije kukubali kuingia tu kwenye maridhiano. Kwa hiyo hii effort yote ya no reform no election, effort yote ya Tundu Lissu kupambana na kesi iishie tu bure bure. CCM wapewe maridhiano alafu waweze kutawala, simple like that. Sasa kwa kuna haja gani ya Chadema kama CCM mnajiuliza kuna haja gani ilikuwa ya Chadema kususia uchaguzi kama watakuja tu kujilainisha kwenye maridhiano? Kulikuwa kuna haja gani ya wao wasiingie kwenye uchaguzi? Uchafuzi. Yaani nyewe mnaona ni simple tu kusema mwenzetu mmoja. Kwa hiyo mwenzenu mmoja mnaomuita mwenzenu. Mwenzenu nyewe mnapigwa na viyoyozi hapo. Yeye anapigwa na viyoyozi huko aliko. Mwenzenu anapewa chai na muhogo, saa nyingine hamumpi chochote, mnamshindisha na njaa. Huyo ni mwenzenu. Nyewe mnajiibia matrilioni ya mapesa, mnajilimbikilizia mamali. Mtaweza kusema Tundu Lissu ni mwenzenu? Au Chadema ni wenzenu? Mnawateka Chadema kila siku, mnawaua Chadema kila siku. Au ni wenzenu? Yaani waje kuingia kwenye hivi viini macho vyenu tu hivi hivi na akili zao kubwa. Yaani pamoja na kuwapitia hiyo safari yote, leo hii waje tu waseme okay, tutakaa kwenye maridhiano. Mr. John Heche ameshatoa matakwa yake, matakwa ya chama chake ya kuingia kwenye maridhiano, kama walivyotoa matakwa ya kuingia kwenye uchaguzi mkapuuzia, mnapuuzia matakwa yao ya kuingia kwenye maridhiano. Sasa hapa mtapataje maridhiano kama nyinyi ni watu wa kukataa kutimiza request za mtu? Jamani, unataka tuingie kwenye uchaguzi, fanya hivi, la sivyo hatuingii. Na hawakuingia kweli. Okay, mnataka tuingie kwenye maridhiano, fanya hivi, hamfanyi. Mnategemea mtafikaje mbele? Haya, mmewashinda Chadema, ridhianeni na wananchi. Mmeona hotuba ya Kimama jana. Ukisoma kwenye comment maoni ya wananchi kuhusiana na hotuba yako Kimama, inasikitisha, lakini pia inafurahisha kwa sababu utapata cha kujifunza pale, wananchi wanakuchukuliaje, wanasikiliza vipi na wanaijaji vipi speech yako. Kwenye nchi zilizoendelea, kiongozi akiona maoni ya wananchi kama wale, ana resign. Anasema hapana, hii nafasi hapana, kama watu hawataki, hawajapenda ninavyoongoza, ana step down. Pateni mtu ambaye mnataka aongoze na nchi inatulia. Lakini nyewe mnataka mlazimishe mambo yaende kichama. Yaani vyama vikubali tu kwa sababu mnataka muwape hela ya kula, wale walale, wanyamaze kimya. Hizo enzi zimeshapita duniani kote. Ndio maana mnaona wananchi nchi mbalimbali wana erupt. Hawataki kabisa haya mambo ya kuwapeleka kichama kichama, kuongoza nchi kwa kutumia vyama vya siasa. Wanataka viongozi wa kutawala nchi wawaletee maendeleo na wawasikilize. Kwa sababu siku hizi sio mtu atakusikiliza hapo kwenye speech yako. Watu wanakuangalia kwenye mitandao mbalimbali na wanatoa maoni yao pale bila woga, bila kutimiza matakwa. Mtaishia tu kugonga mwamba, mtagonga mwamba, mtagonga mwamba mpaka mtakapokubali reforms zifanyike na muwajibike kwa vitendo mlivyowafanyia Watanzania Oktoba 29 na kuendelea. Na ndio maana hata international community zinawaambia accountability, na unaona kwenye speech ya Kimama lazima atupie tupie hivi maneno ili ionekane huko nje kwamba yuko kwenye mchakato. Sijui accountability, reconciliation, sijui bila kuona accountability ni kitu cha kwanza. Hakuna kusonga mbele. Tutaendelea kupiga kelele.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.